Fabian, mambo za siku jamani, umepotea. Mimi nimeshakuchunguza, nishatafuta kila sehemu nikupate, sikupati jamani. Ah, una ulivyopendeza jamani, umekuwa mrefu za siku nyingi.
Alhamdulillahi, mchumba kashanifananisha. Sasa hapa acha nijifanye huyo huyo Fabiani, nichukue namba afu mwisho wa siku niende nikatishe.
Mungu anajali ya bwana, kama hivi tupo bwana.
Mimi nimekutafuta sana. Nasema Fabian kaenda wapi? Ukaenda mkoa. Yaani umependeza jamani. Ah, kumbe nilivyokuwa natembea basi Mungu alijua nipite nje nitakutana na mtu ninayemfahamu.
Si unajua kwenye hekaheka hizi za kujitafuta, unajua binadamu bwana tunajitafuta kwenye engo nyingi. Ndio maana unaona tumepoteana kwa hicho kipindi ambacho wewe mwenyewe unaona tumepoteana. Ni katika harakati za mkono uende kinywani bwana.
Umependeza sana Fabian. Ah, umependeza sana. Ah, sijui nisemeje.
Unajua hata wahenga wenyewe kuna msemo mmoja wanapenda kuutumia kwamba milima haikutani lakini binadamu wanakutana kama hivi. Sasa mimi na wewe leo tumekutana.
Kashajaa kwenye mfumo sasa, ndio muda wa kuomba namba sasa.
Sasa umesikia sasa? Unajua bwana ni kitambo sana kama unavyoona tulivyopoteana. Nikajikuta namba yako ya simu bwana imefutika kwa bahati mbaya. Sema nilikuwa naomba leo unisaidie namba yako ya simu.
Yesu wangu. Ah, nashukuru sana Mungu kwa kunikomeshea huyu mtu. Leo huna namba yangu, ex wangu ni bora kwa sababu ulikuwa ni king'ang'anizi sana, ungenisumbua.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Yaani kwenye maisha yangu usingekuwa na amani bora. Na siwezi kukupa wewe namba yangu wewe.
Astaghfirullah, kumbe ilikuwa ex.
Oh, nimeshayachanganya.
Washa kuwa ex na utabaki kuwa ex. Mimi nimepita tu nikuone, ni siku nyingi sijakuona.
Ah, sikia dadangu. Mi bwana umenifananisha niwe mkweli. Unajua wanasema ukweli umweka mtu wazi. Mimi sio Fabian, mimi naitwa Daki.
Mfanye vindevu. Ah, kweli bana, Fabian alikuwa avai miwani. Ona macho yake alivyokuwa makubwa. Fabian alikuwa sio mambo yake avai miwani adondoke. Alikuwa mshamba hapa kwa na ndevu.
Ah, unajua duniani bwana watu ni wawili wawili, ndio maana umenifananisha. Ila mimi ndio hivyo, mimi naitwa Daki. Hata huko ulipopataja mwenyewe sijatokea huko bwana, mimi ndo kwanza mjini hapa mwenyewe bado mgeni.
Uwe marangu hujaika.
Ah, hapana, sijawahi.
Uwe. Angalia mtoni.
Yaani mimi ni wa huko Mbinga Mbinga ndani huko.
Nimekufananisha mwana.
Sema naomba basi unisaidie namba.
Yaani sikiza nikwambie. Yule ex wangu alikuwa na chembe chembe kama za kwako. Alikuwa muongo, mdanganyifu, mswahili mswahili. Sasa wewe naye una tabia hizo, siwezi na siwezi kukupa namba hata kama nimekufananisha.
Yaani ungenisaidia tu. Sasa ushaona kabisa mimi naitwa Daki dadangu, naomba tu namba.
Wewe ni Daki, ni muongo. Fabian alikuwa ni tapeli, ni muongo. Na wewe ni hivyo hivyo. Kwa hiyo siwezi kufanya ujinga huo. Kwa hiyo siwezi kurudia matapishi na siwezi kukupa na wewe namba. Over. Shenzi mmoja.
Dada kweli njia ya Mungu waga ni fupi ndugu yangu. Tayari nimejichanganya, bora tu hata ningesema ukweli. Nimeshamkosa hivi hivi. Ah, huyo Fabian na yeye kwa nini afanane na mimi afu atende matendo mabaya hivyo? Chakosa namba sasa. Ukweli nao mweka mtu wazi sasa.